Shughuli ya kuwasaili waliowasilisha maombi ya kuwania kumrithi George Kinoti kama mkurugenzi wa DCI ilikamilika hapo jana. Maofisa 10 walihojiwa na tume ya huduma kwa polisi iliyowasilisha majina ya watatu kati yao kwa rais kuchagua ni nani atakayeongoza idara hiyo ya upelelezi.
Baada ya kinyang'anyiro kilichovutia maafisa 253 waliomezea mate wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa jinai nchini DCI, tume ya huduma kwa polisi NP iliwachagua wawaniaji 10 waliofikia hadhi ya kupigwa msasa na tume hii, wakiongozwa na mwenyekiti Eliud Kinuthia, kaimu inspekta jenerali wa polisi Noor Gabow, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Mbugua pamoja na wakamishna wengine wa tume hiyo walifanya mahojiano na wagombezi hao. Mmoja baada ya mwingine, wote wanaotaraji kumrithi George Kinoti kama mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini wakajiwasilisha kujieleza mbele ya jopo hilo. Maafisa hao ni pamoja na Amin Ibrahim Mohamed, Bernard Barasa Walumoli, Gideon Nyale Munga, Esther Chepkosgei Seronei, David Kipkosgei Birech, Jonyo Michael Wiso, Nicholas Ireri Kamwende, Paul Ndambuki na Daktari Simon Wanderi. Mahojiano yakitamatika usiku wa kuamkia leo.
10 candidates, we have met all of them. We've had lengthy discussion, about 1 hour, others 45 and to hold any position in the National Police Service.
Huku wakiondoka kila mmoja akitaraji kwamba atafuzu kuhudumu kama mkurugenzi wa idara ya upelelezi. Tume hiyo imewasilisha majina matatu kati yao kwa Rais William Ruto anayetarajiwa kuibuka na mmoja atakayeapishwa na kuchukua wadhifa huo. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.